Ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu. Wewe ni baba yetu, wewe ni mfalme. Ninakutukuza Yesu, ninakuinua Baba wa mbinguni. Nanyenyekea chini ya miguu yako wakati huu mfalme, nikiomba mwana wa Mungu kakubali kuwa pamoja nasi wakati wa neno, kuwa pamoja nami pia. Ninaomba Imanueli ukatufikie na njia ya kipekee, nifunike na damu yako. Naomba neema mpya ya wakati wa neno, nafungua hii anga mpya ya wakati wa neno mfalme. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu akashuke, akawe juu yangu, akaweke maneno kwa kinywa changu na kwa my spirit, nikanene tu yale nitasikia ukinena nami. Tuhudumie, nihudumie Yesu, niweze kuhudumia watu wako mfalme. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakualika utamalaki na njia kipekee, nena nasi mwalimu mkuu, maana ninajua unajua mawazo yetu, unajua zinda zetu, unajua ni nini tunangojea kutoka kwako. Kwa hivyo hata mimi ninaomba wakati unapoongea na watu wako Baba, usinipite. Naomba mafuta mapya, ninaomba Kristo unene nasi, tusaidie kutulia, tusaidie kuelewa, na ninaomba mwana wa Mungu neema yako ikawe juu ya sisi, juu ya neno lako, na ikawe juu yangu. Ninaomba enabling grace and serving grace to rest upon me this wonderful time. I welcome you. I pray that Jehovah God, you may be with me. Jehovah, as I minister, ninaomba that you may take the stage now, and at the end of the service utukufu wote utakuwa ni wako. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen.
Amen. Amen.
Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Tumekuwa na muda almost mahali tumefika mwaka huu, tumekuwa tukisikiza yale Jehova alinena nasi na anaendelea na kunena nasi. Mwaka ukianza alinena nami ya kwamba utakuwa ni mwaka wa kutenda mambo makuu tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Usisahau mwaka huu wa 2023, hata ikiwa tumebakisha some days, a month na some days, ni mwaka wa kutenda mambo makuu tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tena akaniambia utakuwa ni mwaka wa divine connection. Ninajua ya kwamba many of us are connected na ninafurahia. Tena ili tuweze kutenda mambo makuu, basi tuliweza kuanza kusoma mambo ya Roho Mtakatifu, tukajua ni nani na tunaweza kumpokea aje na kazi yake. Basi tuko pale sasa, tusome leo, tuendelee na kusoma the result of being empowered by the Holy Spirit. The result of being empowered by the Holy Spirit. Maana ni mwaka wa kutenda mambo makuu tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Therefore tunaona the result of being empowered by the Holy Spirit. Matokeo ya kuwezeshwa kutenda hayo makuu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tuko na mstari yenye tumefuatilia kwa muda, maana unatuongoza, na mstari yenyewe ni John 16:13. Niliweza kuongezea yenye tulisoma juzi, na ndio Matthew 10:16. Kwa hivyo ninaisoma ikiwa pamoja ili tuweze kuendelea. Ninawakaribisha nyinyi nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninawakaribisha na niko na furaha kwamba mliingia na matope na mvua. Ninaona wengi walisuiliwa na mvua, wengi wa kutoka mbali hawakuweza kuingia, na mvua ni baraka. Ninashukuru kwa wale wote waliingia. Jehova watendee mema, na wakaribisha kwa section hii. Jehova watendee mema, awabariki na tena akutane na nyinyi kwa wakati wa neno. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja tuendelee na kujua mambo ya Roho Mtakatifu na kujua mengi yenye Roho Mtakatifu wa Mungu anafunua? Kwa sababu wengi wetu kama vile tumekuwa tukisoma mambo ya wisdom, hekima, wengi wetu hawajui maana ya hekima, ya kutumia hekima ama kuwa na hekima. Kwa hivyo wanapokutwa na challenges here and there, wanajikuta wanatumia kimwili tu ama experience ama pressure fulani, na wanajikuta ya kwamba wamelose the battle, wanakuta ya kwamba wanang'ang'ana. Na maana wengi wetu hawajui pasi ama labda walisahau. Basi ndio maana Jehova ametuleta pamoja tuone mfano wa mtu mmoja Mwenye this time not kwamba alitumia hekima, ni mwenye hakutumia hekima. Ili tujue kupitia kwa kusoma kwa hiyo text, tutaona ya kwamba ni ya muhimu kuwa na hekima. Huyu mtu mwenye tutasoma juu yake hakutumia hekima, na kwa hivyo Jehova ametuleta pamoja tusome na yeye kwenye hakutumia hekima tu, ili tujue na tuone ni ya muhimu kuwa na hekima. Bila kurudi nyuma sana, basi nafikiri ninaweza kuambia Kiti atuambie John 16:13 bila kusoma inasema nini? John 16:13 ni wewe umekuwa ukitusomea, wacha nisikie kama imeingia kwa moyo. 16:13.
Inatuambia Roho Mtakatifu atakapokuja atatuwezesha kujua ukweli wote na hata mambo yaliyo sirini.
Aya, patia Ruben na usonge karibu na microphone. Songeza timbu yako karibu na Ruben. Patia Ruben atuambie yeye anajua huyu mstari. Sasa wacha iwe sasa tunaimemorize, maana nimeifunza kwa muda mrefu. Miezi kama miwili nafikiri. John 16:13. Twende.
Inaelezea kuhusu venye Roho Mtakatifu huwa anafunulia watu. Anafunulia watu.
Anafungulia watu. Sawa sawa. Pastor Mbeni ako hapo nyuma, karibu karibu na Ruben. Na usikope tafadhali, wacha itoke kwa moyo nisikie kama tunaielewa ama niendelee nayo.
Ninasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja
Good, good. Anza hapo tuendelee. Huyu roho wa kweli, twende tuanze pale.
Huyu Roho wa kweli atakapokuja atatujulisha, yani atasikia kutoka kwa Mungu, atatuelezea, halafu atatupasa kuhusu mambo yajayo.
Tumpigie makofi. Thank you, thank you. Good student. Huyu roho wa kweli atakapokuja, kumbuka tunaanza na ni roho wa kweli. Anaweza akawa mwingine. Anaweza akawa ni roho wa mtu. Unajua kuna roho wa mtu wa uongo, wa kutoka kwa madivaina, wa shetani. Huyu roho wa kweli kutoka kwa Mungu atakapokuja, anakuja wapi? Kwa hewa? Anakuja wapi? Yes, atakapoingia ndani yetu atatuongoza kwa ukweli wote. Hapo ulisahau. Kwanza hiyo atatuelekeza kwa ukweli. So wenye wako na maswali maishani mwao, ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini? Basi ningewaomba tunapoendelea na kusikia mambo na Roho Mtakatifu, waruhusu Roho Mtakatifu wa kweli. Nasema ni wa kweli, nasema ni wa kweli. Wa kweli aingie ndani yao, atakuwa na wape jibu. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana atakapoingia ndani yetu basi atatuongoza kwa ukweli yote. Hakuna jambo atatuficha, maana yeye anaona na anasikia kutoka kwa Baba. Anaona na anasikia, ako na sikio. Akiwa ndani yetu atasikia, atatuambia na tunene. Huwa anasikia. Akiwa ndani yangu huwa anasikia, na ndio maana nawaletea kenye nimesikia kutoka kwake. Kwa hivyo tukaambiwa ya kwamba akatufunza ya kwamba mitume walitumwa. Nafikiri hiyo keti atashindwa, wao ndio wako karibu na microphone. Matthew 10:16. Mitume walitumwa kama kondoo katikati ya nini? Kati ya nini?
Na kondoo. Kati ya mbwa mwitu.
Thank you. Walitumwa kati ya mbwa mwitu na wakaambiwa basi, maana watakuwa na wao, wataishi na wao. Njui nicio iretwo ũguo. Ati matumwa kũu kwĩ njũi, wao ni wao kama kondoo kwĩ njũi. Basi wanaambiwa aje ya kwamba maana wataishi na njũi, tutalala na wao, tutakula na wao, labda utamsahau hivyo, utafanya kazi na yeye. Uwe na hekima, tuwe na hekima, tuwe na hekima na tuondoe ubaya wote. Sasa kiti nilitunga hiyo, sijui kama ni Kiswahili, mimi sijui, mbora iingie. Tuondoe ubaya wote kwa mioyo yetu, tukae kama nini?
Hua. Kama hua.
Ndio hiyo ndafu ndutura. Tweherie ũru wothe hamwe na kugia ũgĩ, tweherie ũru wothe, tutuike ta ndutura, ili tuweze kushinda, ili tuweze kukaa na wao, ili tuweze kufanya kazi na wao, lazima tuwe na hekima.
Na mjua watakuwa wanatukwalisha, wanatugonga, wanatusengenya, basi tweheragie mabaya. Tunapewa hiyo jambo ya kudelete kila wakati. Na ukiona nime emphasize on that, ni kumaanisha wiki hii kuna watu wamestore mabaya. Kuna watu katikati yetu wachache, ninasema ni Roho anawamulika hivyo, siwataji ni akina nani. Ehe, Monday akanifanyia, Tuesday akanifanyia, aliniongelezea vibaya, alinifanyia, alinifanyia. Wewe ondoa ubaya. Ai, tumia hekima, ondoa ubaya. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijaanza kuhubiri, ninapitia. Basi wacha tuingie kwa maandiko, tuone mfano ya mtu mwenye hakutumia hekima. Huyu mtu ako katika, tunamjua, ndio maana nilimficha ili wengine they are mbele ya wasiende mbele yangu. Ako katika Samuel wa kwanza 13:1-23. Ninaweza kuitumia kuiongea, lakini wacha tusome maandiko, ni ya muhimu tukiyasoma. Samueli wa mbere 13:1-23 ni refu, kwa hivyo tutaenda pole pole. Hata ikiwa nitasema kwingine nitatumia tu hiyo. Samueli wa kwanza kiti tufike pale. Mimi nafikiri nitaingia kwa Kiingereza ama Kikuyu, one of them.
Samueli wa kwanza 13:1-13. Sauli alikuwa na umri wa miaka kadhaa wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benjamini. Nao wale watu waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwako huko Gibea. Nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, "Na wasikie Waebrania." Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti, na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuruhi wa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli magari 30,000 na wakapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga waliokuwa ufuoni mwa bahari kwa wingi wao, wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmashi, upande wa mashariki wa Bethi-Aveni. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi. Lakini Sauli alikuwa angaliko huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, "Nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani." Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, "Umefanya nini?" Naye Sauli akasema, "Ni kwa sababu naliona ya kuwa Watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikimashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishitukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Umefikisha wapi? 23. Fikisha 20 basi.
14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Basi Samueli akaondoka, akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea ya Benjamini. Naye Samueli akawahesabu watu waliokuwapo pamoja naye, wapata kama 600. Naye Sauli na mwanawe Yonathani na watu waliokuwapo pamoja nao wakakaa huko Gibea ya Benjamini. Lakini Wafilisti wakatua katika Mikimashi. Nao watekaji wa nyara wakatoka katika marago ya hao Wafilisti vikosi vitatu. Kikosi kimoja kikageukia njia iendayo Ofra mpaka nchi ya Shuali, na kikosi kingine kikageukia njia iendayo Bethi-Horoni, na kikosi kingine kikageukia njia ya mpakani ielekeayo bonde la Seboimu upande wa nyika. Basi hakuonekana muhunzi yeyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Lakini Waisraeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na mundu wake na shoka lake na sululu yake. Ila walikuwa na tupa za kunorea sululu na miundu na mauma na mashoka, na kwa kuinoa mishokoo. Hivyo ikawa siku ya vita hakuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanawe Yonathani walikuwa nayo. Na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikimashi.
Ehe, naomba tusimame. Nitafute foundation kidogo ya hii text tukiwa tumesimama ili tushikanise kidogo. Utakaporudi naomba tusimame, wale wana uwezo wa kusimama. Ikiwa huna uwezo tafadhali uendelee na kuketi, sina shida, mbora usilale. Ninataka kusema nini? Nasema ninatafuta foundation ya hii text ili tushikanishe pamoja tuelewe tunaosoma juu ya nani. Ninasema kwamba tunasoma, unapoenda nyuma kidogo from chapter 9 utaona ya kwamba, nasema chapter 9 kiongo kia mlango wake enda, utaona ya kwamba mpaka mahali tumefika, utaona ya kwamba before tusome mambo na Saul, Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Ikafika mahali wakasikia hao wengine wenye wako karibu na wao wanaongozwa na mfalme. So wakasema tungetaka kuwa kama wao. Nataka kuanza pale. Tunataka kuwa, na ni vibaya, tunataka kuwa kama wao. Kwa wale wachache ambao wamekuwa hivyo, nilisema ni vibaya kukope mtu kuwa kama mtu. Ningependa uwe original. Basi hao walisema ya kwamba tungetaka kuwa kama wao, anje kuongozwa na mfalme.
Na lakini kumbuka, all the way through walikuwa naongozwa na nani? Na Mungu kupitia manabii kama Samueli, all the judges and the rest. This time round walikuwa naongozwa na Samueli, wakasikia hao wengine ni mfalme, ni mfalme, president, president. Hata wao wakasema that is, ni pressure tu, ni influence ya kwamba tunataka kuwa kama wao, na Mungu akasikia na akaruhusu. Wakati alipeana ruhusa, ilitokea jambo tu ya ajabu. Hakuna mwenye alikuwa na amepanga kwamba itatokea hivyo. Ni kwa sababu baba yake Saul ndiye Kush alipoteza punda. Saul akatumwa kutafuta wakiwa na mtumishi. Wakatafuta punda, wakatafuta, wakatafuta. Wakati zilikosekana, ya kwamba mtumishi akamwambia, katika hii kijiji yetu huku kwetu kuna mwenye ana overseer, mwenye anaona, muoni maondo, na tunaweza kuenda kumuulizia ili tujue kama hizi punda zitapatikana ama tunaweza kuzipata anje. Basi tena wakajiuliza, na tutaenda na nini? Na niyo nasema ni the word of wisdom ya kwamba ukienda kuona nabii mtu aendangi mikono mitupu. Basi wakauliza, na tunaenda na nini? Mmoja akasema tumemaliza kila kitu, lakini tuna kakitu kandogo ya kuenda kumpe ili tuulize kutoka kwa Bwana. Wakafunga safari na wakaenda, na kifupi wakakutana na yeye. Wakati walikutana na yeye wakiwa mbali, Samueli akaambiwa, unaona ule mtu ule ni ule nilikuwa nakwambia juu yake, ni ule. Nasema ni inaweza ikawa kuna mtu ako hapa na siku ya leo ni siku yake ya kukumbukwa na Jehova kama vile Saul alikumbukwa na Jehova. Na si ati ni njia yenye umepanga wewe. Ni njia ya Mungu, ni mipango ya Mungu ya kutimiza jambo leo, na inatendeka leo. Ya kwamba unaona ule, sijui ni nani huyo, ule ni ule tu, ni ule, ni ule, ni ule nilikuwa nakwambia. Nasema kuna mtu atamulikwa na Jehova siku ya leo, akumbukwe na Jehova, apresiwe kwa position yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Ai, haleluya. We, kwani sasa nimeanza kusikia furaha. Maana kuna watu watakumbukwa na Jehova. Hivyo alipewa message, so akatulia. Akaingia, wakaingia na wakamuuliza. Hawakuwa wanamjua, hawakuwa na macho ya kuona. Wengine wenye wamechaguliwa na Jehova hapa hawana macho ya kuona, hawajui wao ni akina nani. Nasema si wote, nasema wengine hawajui wao ni akina nani. Hata ikiwa hujijui leo, Jehova atakuona. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi wakakaribia na wakamuuliza kama wamemuona, anajua kwenye Samueli anaishi, akasema ni mimi. Yes, ni mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi wakaelezea, kabla wajaelezea wakaambiwa, ujue wewe ni wewe wana wa Israeli wanakutafuta na ni wewe unatafutwa na Jehova. Sikiza this once. Hivyo waliambiwa tu, ninataka kulay foundation kidogo kwa wachache wenye wamejidharau, hawajui kama wako na position, hawajui kama wamechaguliwa na Mungu. Nataka kulay hii foundation kidogo iko na usinisomee, nisome mimi mwenyewe. Nitasoma na Kikuyu ili tuelewe kwa haraka, nitatafsiri kwa haraka. First Samuel. First, the foundation yenye iko hapa ni very powerful na ninajua wengi wetu wamepitia pale. First Samuel 9:17-21. Ukichoka tafadhali uketi, lakini msiketi nyinyi nyote. Niachwe na wengine wakiwa wamesimama. The soldiers waendelee na kusimama. Ukisikia uko na kashinda yeyote keti tafadhali. First Samuel 9. First Samuel 9. Saul agicokia atĩrĩ, rĩciria rĩu nĩ rĩega. 9, 9, 9, 9, 9. Wacha nikimbie kwa haraka. Atĩ rĩciria rĩu nĩ rĩega. Wacha nisome na Kiswahili kit. Niwe nimefika pale chapter 9 verse 17. Nimefika 17 17, nilikuwa naitafuta. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli onire Saũlũ mwathani, ni Ruben usiingie hapo tena. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli onire Saul mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩraga ũhoro wake, nĩwe Ũgathamakĩra andũ akwa. Sasa ameambiwa message na anawangojea. Na Saul agĩgĩthiĩ he Samueli o hau arĩ kĩhingo-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra muoni maũndũ aikaraga kũ? Samueli akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ niĩ we, thiĩ mbere yakwa twambate handũ harĩa hatũgĩru hathathagĩrio. Nĩ mũkũrĩanĩra na niĩ ũmũthĩ. Rũciũ rũcinĩ nĩguo ngamũcokeria ciũria cianyu ciothe, njoke ndeke mwĩthiĩre. Ha ũhoro wa ndigiri iria ciorire mĩthenya 3 mĩthiru rĩ, mũtigacimakĩre, nĩ irĩkĩtie kuoneka. No rĩrĩ, no andũ a Isiraeli mabatairio nĩwe makĩria, nĩwe mwene na nyũmba ya thoguo. Sasa Saulo akapokea hiyo message. Nitarudi kwa chapter 13. Kama vile ninajua katikati yetu kuna watu wamepokea message zenye hata saa hii wanauliza, ai, ita happen kweli? Itatendeka kweli? Mimi, ai, na kwetu venye tuko, venye mimi niko, venye sina kitu, na mimi niitwe hivyo kweli? Kuna watu wako na maswali, kuna watu wanajiweka chini, kama vile Saulo alikuwa anajiweka chini akisema hivi. Saulo agicokia atĩrĩ, niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin, mũhĩrĩga ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa Isiraeli. Ningĩ mbarĩ itũ nĩyo ĩtetĩkĩirio mũno, ĩtekĩrĩirwo mũno mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Benjamin. Gũkĩra ũguo rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũnjarĩrie ndeto ta icio? Nake Samueli agĩtonyia Saul na ndungata yake nyũmba-inĩ ĩrĩa yarĩagĩrwo, akĩmaikaria handũ. Niko pale 21. Ya kwamba Saul, ili tuweze kuenda kwa chapter 13, alijiweka chini. Nasema hivi, hata kulingana na venye alikuwa anajua tribe yetu, kwa ukoo wetu sisi tuko na nafikiri kuna mtu ako hapa amefungwa tu na kenye anajua ya kwao, ate gwitũ atufanyanki, atufanyiwi kwito atu, hiyo yote yenye unasema ya kwamba hiyo ndio ilikuwa na Saul, lakini Jehova ni yeye alikuwa amechagua. Ninataka kusema nini? Kama Saul venye alikuwa anasema ati tribe yetu, kirani yetu ndio ya chini sana. Mimi hata stahili kuambiwa mambo yenye mazito makubwa kama yenye umesema, lakini akaambiwa ni wewe Jehova anatafuta. Inaweza ikawa uko kama yeye, lakini ningependa ukubali leo, kubali leo. Maana wengi watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, ya kwamba wanakosa kujikubali. Sema ni mimi, ni mimi Jehova ananitafuta siku ya leo. Naomba tuketi, ujue nitaenda marathon. Ninajua wengi sasa wameelewa tuko kwa ipanda gani, ni neema gani inatembea saa hii. Kwa hivyo nitaenda marathon sana, na ili niweze kufungua wachache, nitaachwa na kundi kubwa leo ili tuingie kwa maombi ingine ya muhimu sana after the service. Kwa hivyo ninasema nini? Ya kwamba alijitambulisha kwamba kama kirani yao na watu wao ni wale wa chini sana. Lakini Jehova angalii mambo na watu wenu wako anje, umesoma anje, akikutaka akikuchagua amekuchagua. Shida yenye tuko nayo ni kwamba tunajiwekea mipaka. Tunaanza kujiwekea mipaka. Mimi kuna kwenye siwezi nikafanya, siwezi nikaongea Kiingereza, siwezi nikaongea Kiswahili, hata sijui Nairobi, anga sijui kuendesha ngali, na mtu anakuambia tu nitakupe ngali, hata sasa nitaiendeza aje? Ukichaguliwa utachaguliwa. Ukichaguliwa leo na Jehova, sema mimi ninaweza na mimi nitaweza. Saul akaambiwa ni wewe, wacha excuses zako, ni wewe. Basi unaposoma the other chapter, chapter 10, utaona ya kwamba akamwagiwa mafuta. Wacha na hiyo story ingine tutasoma yote, na akawa mfalme wa wana wa Israeli. Kuna kitu ninataka kusema hapa before nifike kwa chapter 13, ya kwamba mimi nilirealize wale ambaye ni the founders, wale ambaye ni the pioneers, wale ambaye wamewahi anza kitu na kwao hakuna mwingine ameanza. Upokee kitu na kwenu hakuna mwingine ako nayo. Uanze kitu na kwenu hakuna, wanakuwa na vita kubwa sana. Sio kama kuna mtu katikati yetu hapa yeye ndiye alianza kitu fulani, na ukiangalia watu wa kwenu, mimi nilisikia ikiwekwa kwa moyo wangu na ninanena yale Roho Mtakatifu wa Mungu ananena ndani yangu, ya kwamba mimi ninapoangalia nikiwa ndani ya Roho, ya kwamba wale ambaye wanakuwa number 1, tuseme ni kwenu, ni wewe umeweka business ukiwa wa kwanza, unakuwa na vita. Tuseme ni wewe umefaulu ukiwa wa kwanza, unakuwa na vita.
Tuseme ni wewe umesoma sana ukiwa wa kwanza. Wachana na wengine hata wakinja wa 10 sasa, lakini ni wewe. Huyo mtu wa kwanza kwanza, number one, number one, anakuwa na vita sana. Tuelewe hivyo, tujue hivyo. Lakini pamoja na hizo vita tunasema zinakuwa pale, tusitufunze, tutengenezwe, tuwe strong leaders. Kwa hivyo hiyo si jambo ya kutustua. Si kwamba ukianza kitu ukiwa ndiye number 1 kwenu, hiyo kitu inaendanga polepole, maana vita zinakuanga kwa all the sides. Kwa hivyo wale ambao wanaona kama hakuna kitu unafanya, miaka imeenda, ninaona mmoja wawili kwamba nimeendelea na kufanya ABCD na hakuna mtu ananitambua, hakuna step nina make. Ningependa ujue ya kwamba unatengenezewa tu foundation ya kwamba kuna wakati wa kupenya. Ninasema kuna wakati unakuja uanze kupenya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninatangaza ya kwamba ni after this service. Hallelujah. Kwa hivyo vita zitakuweko na zitakuwa na zitaendelea kuwa. Usijali, kutakuwa na wakati wa kupenya. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Sio kama ulikuwa wa kwanza kwenu wa kununua shamba. Nataka uone, ninataka nione mtu mwenye amewahi fanya akiinua mkono wake juu akiwa wa kwanza, kitu yenye alifanya akiwa wa kwanza haijafanyiwa na watu wao tena, ni yeye wa kwanza. Inua mkono wako juu nione kama kunaye. Kunaye? Wao wengine hawajajitambua bado. Sawa, thank you. Haya, hao wengine hawajajitambua hata ndadia njui. Haya, ni nani huyu alikuwa wa kwanza? Nasema ya kwamba I've ministered to them. Maana wameshindwa ni nini? Nini? Ni nini hii kila wakati, kila wakati? Iko, lakini na itaendelea kuwa. Si ati nasema itaisha. Mpaka wakukubali ya kwamba ni wewe uko kwa hiyo position. Jina la Yesu lipewe sifa. Na nasema ni hivi karibuni kutakuwa na kupenya. Nasema kutakuwa na kupenya. Jina la Yesu lipewe. Hao hawakusikia kenye nasema. Hivi karibuni kwa wale ambao wanagongwa juni wao wa kwanza kuanzia jambo fulani watakuwa na breakthrough.
Amen.
Nasema watakubalika.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi ninataka tuende mbele kidogo, tuingie kwa message yetu. Tunaona mfano ya mwenye alifanya jambo na ujinga. Hakutumia hekima. Mfalme huyu Saul alichaguliwa na Mungu na akawekwa kwa position ya kuwa mfalme, na alikuwa anapata mashauri kutoka kwa nani? Samueli. Maana alikuta Samueli alikuwa mdogo, hakukuwa na mfalme mwingine. Nataka uanzie pale, hakukuwa na mfalme mwingine kwa wana wa Israeli, walikuwa naongozwa na judges and the prophet and the rest. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza. Unafikiri vita yake ilikuwa aje? Hakuwa anajua kama mfalme vile anastahili kuongoza. Then he was young. He had no experience also. Pamoja na yote hiyo alikuwa na mwenye wa kumshauri, maana alikuwa nabii, Samueli alikuwa nabii, alikuwa kuhani na alikuwa jaji. Nasema alikuwa nabii, alikuwa kuhani na alikuwa jaji. Ni mutirĩrĩri. Jina jaji ni mutirĩrĩri. Anaweza kumtetea mbele za Mungu, anaweza kumwombea mbele za Mungu, anaweza yote ile. Tunamuona ya kwamba akiwa na Samueli basi alipewa mashauri, umekuwa mfalme sasa, mambo na kutoa dhabihu ni yangu mimi Samueli, si yako. Yako ni kuongoza kulingana na venye Roho atakuwa anatuambia, kulingana na venye Mungu wetu atakuwa anatuambia. Yeye ndiye alikuwa behind success yake. Basi akiwa amesauliwa hivyo, kulitokea jambo. Nasema ni mtu mwenye alikuwa juu sana, na tuone hivyo, maana ni mwaka wa kutenda mambo makuu. Hata tukimaliza huu tutaendelea na kutenda mambo makuu. Wale walijisikia na hii kutumizwa itasongezwa na watapokea. Jina la Yesu lipewe sifa. Mambo ya mwaka wa kutenda mambo makuu iko. Ikiwa wewe ulifikiwa, nilisema tuko kwa line, ujue lazima utende. Hata mwaka ukiisha lazima. Mimi najua hivyo, maana Mungu wangu handanganyi. Kwa hivyo tunasoma anje ya kwamba yeye akawa kwa position. Ninataka tuangalie katikati yetu wenye wamewekwa na Jehova mahali ama wamepewa kitu na wakawekwa tu mbele. Hawa ndio nitaminister tu, Although nitaingia kwa wale wengine. Yes, Saul anatufunza hapa kwamba akawa mfalme. Wakati ule alikuwa na miaka 30 na aliweza kurule for 42 years. Hiyo haijasemekana kwa Kikuyu, iko kwa Kiingereza. Akachagua watu wa jeshi lake, the army, na tunaona ni wengi. Lakini siku moja, verse 3, Jonathani akiũraga mũnene wa kambĩ ya Afilisti ĩrĩa yarĩ Giba, nao Afilisti othe makĩigua ũhoro ũcio. Saũlũ agĩtũma ndungata ĩkahuhe tarumbeta bũrũri wothe ciĩte Aibirania moke mbara-inĩ. Aisiraeli othe makĩmenyithio atĩ Saũlũ nĩoragĩte mũnene wa kambĩ ya Afilisti. Sikia, ni nani ameua? Kwanza tuelewe hapo. Ni nani aliua? Verse 3 si Saul aliua. Ni nani aliua in verse 3? Jonathan, mtoto wake, ni yeye aliua. Lakini nani amepokea sifa? Kumbe kuna watu katikati ya hapa ya kwamba wewe wanafanya kazi, ni sawa? Wanafanya kazi lakini hakuna mahali wanatambulikana. Kazi ni yao. Usinichukie, ni ufunuo. Wao ndio nini? Machini. Hao ndio wanafanya kazi keti. Wacha ni minister tu keti. Keti wacha tuongee, si ni kweli? Wao ndio wanajulikana kwamba mimi ndiye nafunza hiki na kile kingine na watu wanapita, lakini ikifika ni sema certificate. Nani anachukua? Hiyo tunaikataa leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema tunaikataa, tunaikataa leo. Yes, usikubali kuwa unainama. Nasema kuinama hivi, watu wanapitia kwa mgongo wako. Si ukatae. Na najua kuna watu wametumiwa vibaya sana leo. Leo ndio wanamulikwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, maana anataka kuwatoa katika hiyo level. Jina la Yesu lipewe sifa. Turudie tena verse 3 usikie. Soma na Kiswahili, labda wanafikiri ninaongea na yangu hapa ya Kikuyu.
Verse 3. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwako huko Gibea. Nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waebrania. Waisraeli wote wakaisikia habari ya kwamba
Wacha tuende verse 3 Kate. Ni nani amefanya kazi kulingana na wewe Kate?
Nadhani
Thank you. Ni nani alipiga karubeta? Usikubali. Nasema usikubali. That is not your portion. Nasema that is not my portion. Nifanye kazi mtu mwingine akule. Tukatae leo. Nasema tukatae. Hiyo ni ya wisdom, hiyo ni ya wisdom. Unafanyia mtu kazi usiku na mchana, anatajirika, wewe unakuwa maskini.
oh, nimekataa in Jesus name.
Tunaikataa leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unjue mimi Mungu aliniambia amenifanya kuwa kama Samueli. Kwa hivyo niseme tu, nikikwambia jambo uiamini, Jehova mwenyewe anafuatilia na tenda.
Amen.
Nasema mseme hivi, mimi sitakubali kutoka leo.
Mimi
Ninafanyia mtu kazi anatajirika, ninaachwa maskini. Sema sio mimi.
sio mimi.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na wale ambao wamekiri wakombolewe, pokeeni ukombozi.
Amen. Amen.
Pokeeni ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hallelujah. Ningependa tuangalie hiyo verse kabisa ya kwamba muone hivyo ndivyo tunafanyiwa. Wengi wetu, si mimi, si mimi. Hapana, hiyo nilikataa kitambo kwamba ni mimi ninainama, watu wanapitia kwa mgongo wangu. Nilikataa, usikubali tena. Usikubali tena, uinuke hata wewe uweze kusuti ufike kwa destiny yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Jonathani alifanya kazi, lakini ni nani alisifiwa? Yes. Soma tena verse 3. I'm ministering kindly. Ukumbuke ninakumbuka naongea mambo na kukosa hekima. Twende verse 3.
Tatu. Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti iliyokuwako huko Gibea. Nao Wafilisti wakapata habari. Naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote, huku akisema, na wasikie Waebrania.
Nake Jonathani akiuraga munene wa kambi, usikize vizuri, ya kambi ya Filisti ĩrĩa yarĩ Gibe. Nao Afilisti othe Makĩigua ũhoro ũcio, makĩigua, maiguire ũhoro wa Jonathani. Saũlũ agĩtũma ndungata ĩkahuhe tarumbeta bũrũri wothe ciĩte Aibirania moke mbaara-inĩ. Aisiraeli othe makĩmenyithio atĩ Saũlũ nĩoragĩte mũnene wa kambĩ ya Afilisti na atĩ Afilisti nĩmamũthũũrĩte mũno. Nao andũ magĩtĩkania na Saũlũ magĩthiĩ othe hamwe na kũrĩa aarĩ Gilgali. Tuseme yeye alipokea sifa ya nani? Yes, alipokea sifa ya Jonathan. What if ingekuwa ni pesa? Eh? Yesu, tunakombolewa na neno siku ya leo. Hiyo ni word of wisdom. What if ni pesa? Tulime na wewe kwa the same samba, alafu wewe hauna kitu. What if ingekuwa ni pesa? Ai, kwa nini keti uniongelezei?
Ingekuwa
Ingekuwa ni ya nani? Hapa hakuna kuongea, ni mkubwa. Si ni mkubwa? Ni mkubwa. Unaenda nayo yote ngiri 10, yako ni ngiri.
Ingekuwa ya Sauli. Kayo.
Nani alifanya kazi?
Yonathani.
Ni nani slave?
Kayo.
Tukatae siku ya leo.
Amen.
Jina Jehova tupe wisdom hata sisi.
Amen.
Unajua tulisoma nje in the morning. Maana wengine hawakuweko na tulijisikia. Wacha nitoke nje kidogo ni minister kit. 10 Proverbs 10 10:22. Na nataka kuminister kwa a few of you, maana watu wa Mungu wanapoteza kwa kukosa maarifa. Athimo 10:22. Kirathimo kia Mwathani kiriaga utonga. Haya. Enda kwa haraka kwa Kiswahili na
Baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Kirathimo kia Mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanagira na utonga ucio.
Amen.
Yes. Kirathimo kiao.
Kia Mwathani.
Sio uko position gani, unafanya kazi gani? Hiyo jambo inakuletea faida. Unatajirika na kazi yenye unafanya. Unatajirika na pesa zenye unapata. Ama inakuletea huzuni. Basi ikiwa kuna huzuni, ni huzuni, ni huzuni, ujue si baraka kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Aya, nasema ujue si baraka kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Maana the blessings of the Lord, that's what Kate inaleta nini?
Addeth no sorrow.
No, unaruka moja. Kwa nini mnarukanga hiyo mstari na ni very important?
They make rich.
Hamtaki kuwa matajiri?
They make rich.
Nĩ ndĩrona andũ arĩa marenda gwĩkara me athĩni gũkũ. Nĩ kuga they added no soul.
They make rich.
The blessings of the Lord Yes, and they added no sorrow.
Makes rich. No sorrow.
Irathimo cia Ngai irehagira mũndũ ũto.
Utonga.
Sijui kama uko kwa ofisi miaka 3 4 na huna kitu. Hallelujah. Funga ofisi uende ingine. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Aya, sio mimi ninasema tafadhali mnipende. Hii ni maandiko yenye ninaomba nayo. Ninaomba baraka kutoka wapi? Yenye inataniletea utajiri. Mungu nipe baraka yenye ikiwa ileti wacha iende. Hata nimefika to the level ya kusema nipe watu. Jina la Yesu lipewe sifa. Yes, mwenye idea yangu na yake inaleta nini? Ngai, wewe ikara na solution inaleta utajiri. Ya Ruben ni solution, solution ya sinastari ya umaskini. Ni ya idea yake na yangu sinaleta utajiri.
Utajiri.
Nyinyi mtaachwa hapo mkiimba ikiwa hamusikii the neema yenye iko.
Ngai.
Yesu witũ etagwo ama we, hiyo ni yako. Ni yeye anasema hapa inaleta nini? Huyu Yesu analeta utajiri.
Utajiri.
Akikubariki na baraka yake, nasema ni yake, si yako. Na ukiona unatambika hivyo ni wewe ulijitafutia. You did not inquire from God. Au kupokea kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Maana baraka za Mungu, ikiwa umepewa baraka na Mungu, inaleta utajiri.
Amen.
Na utajiri ukipokea haitakuwa ni ya huzuni.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Basi nimetoka, I was ministering, wacha nirudi kwenye tulikuwa.
Amen.
Tulikuwa wapi Kate? Verse 4 and 5, eh? Twende tusomee verse 4.
4. Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti na ya kwamba Waisraeli wamepata Kuwa makuruhi wa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali.
Ni nini inafanya Sauli afuatwe na akina Afilisti? Afilisti ni maadui of course. Ni nini? Wacha tuangalie sisi sote, tusome sisi sote. Ni nini inafanya afuatwe? Kumbuka ni mfalme amemwagiwa mafuta na Mungu, alichaguliwa na Mungu. Ehe. Ni nini inafanya afuatwe na Wafilisti?
Alipiga ngome ya Wafilisti.
Yes. Maana ya aliyewataka. Kwa hivyo wale ambaye tumepewa uwezo wa kuattack, wa kupomoa. Ehe, inakuwa nini?
Vita.
After that, vita. Ukianza kuingia kwa level ya kupomoa, unatangaza vita. Wale ambaye tunatamani kufika kwa hiyo level, unjue unatangaza nini?
Vita.
Si kumaanisha ati muogope hapo hapa, hakuna kuogopa. Ikiwa ni vita, ni vita. Ikiwa umechaguliwa, umechaguliwa. Mbona unapigana ukiwa umesikiza wapi?
Mbinguni.
Si kupigana na mwili, si kupigana, si kujituma. Si kujituma, ni kutumwa na nani? Na Mungu. Si kujituma. Ukijituma utakiona tu. Ukitumwa na Mungu, hata wakuattack, hata wakukimbishe, utakuwa mshindi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So wakamkimbisha, wakaingia, wakaungana wakiwa wengi. Na ilikuwa ni tabia ya wana wa Israeli, kila mara kukiwa na vita, before wataki wale watu, wataki the enemies, they inquire from who? God. Na njia gani ya kuita kuhani atoe sadaka mbili? Sadaka moja ilikuwa ya nini keti? Ya amani, hiyo ingine? Aya, au hujasoma bado? Alitoa sadaka ngapi? Ya amani na gani ingine? Ya upendo. Dadi anasema ya upendo. Ehe, tusome keti kwa haraka.
Wafilisti
Si verse 5 tumeruka huko kitambo. Aha, 9. Koguo akimera atĩrĩ, ndeherei magongona ma njino ma thayũ, agĩkĩruta igongona rĩa njino. Ehe, verse 9.
9. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea.
Turudi nyuma kidogo. Before afike kwa kutoa sadaka, alikuwa na pressure mingi. Ni pressure, nasema ni pressure. Nyuma yake anaona watu wanasonga tu, wenye wakuja kuwapiga ni wengi, na walikuwa wengi, lakini wenye alikuwa na wao walianza kumtoroka. Sijui kama tumewahi fika kwa that level ya kwamba mwenye amekuwa karibu na wewe sana anaanza kukutoroka kisirisiri. Nasema ni kisirisiri. Siku moja kwa Biblia kulikuwa na Yusufu na Mary, na tunasoma mambo yake ya kwamba Yusufu alikuwa ameuliza Mary kumuoa. Wakiendelea na courtship, nikumbushe mahali nilikuwa nirudi hiyo ya kuacha mtu kisirisiri, nataka hapo. Wakiwa na kwa courtship, wanaendelea na friendship yao ili wamali. Yusuf akarealize Mary ako nini? Pregnant. Thank you. Kumbe mnajua hiyo hadithi. Akasema, aya, ninaona nini na si yangu? Nitamwacha kisi? Na ukiona ni tukifika hapo ya kisirisiri na nikiri katikati yetu kuna watu wako hivyo. Wameanza kufanya hivyo, ninasema pole pole. Kisirisiri, nasema ni kisirisiri, pole pole tu unaanza kuona change. Pole pole tu, na ameamua nitaenda hivyo nyuma nyuma nyuma, mwishoni
toroke.
Yes, hata yeye atasoma. Basi tunasikia kwamba hawa nao walianza hivyo. Naona wana wa Israeli wakaanza kuacha Saul. Naye Saul alikuwa anangojea Gilgal. Nani? Alikuwa anangojea Samueli. Ili Samueli aje atoe dhabihu yeye mwenyewe, sacrifice yeye mwenyewe. Alikuwa amwambia mimi nitakuja before 7 days. Before? Aya, sasa tuko pale. Before 7 Akangojea siku ya kwanza, Samueli hapatikani. Tukafika ya tano, Samueli hapatikani. Watu wenye alikuwa na wao wanaendelea na kutoroka, na the enemies wanaendelea na kukaribia. Na ni wengi. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya sita, hata ikafika ya saba. Hakuji, hapana, simngojei tena. Hiyo ndio sasa upande wa ujinga. Ujinga unaingilia pale sasa. Ni nani huyu anasema mngojei? Anawakilisha nani? Ni kama kusema utangojea Mungu ati mngojei tena.
Mungu tena.
Alinena nami at the beginning of this year. Kwanza alitumia Pastor Wangari ya kwamba nitabarikiwa May. May ikaenda hivyo. Niko huku ni kutoa sadaka tu na tithe. Tukiomba niko pale. Tukitoa zile zilikuwa tunatolewa 3 weeks ago, mimi ndiye hata nilikuwa wa kwanza. Singojei tena. Aya, mimi ninasikia hivyo, ni venye ninasikia, ni venye ninasikia. Nasema kenye ninasikia.
Unasikia?
Yes, ujue hiyo yenye unasema ungojei tena ni ya ukumba, ni olimo. Nasema ni ando. Yes, ni maandiko inasema hivyo.
Upumbavu.
Ni maandiko inasema ya kwamba alihesabu siku ya kwanza. Ikafika saba akaona, ai, huu mzee na mbisi muoni. Mambo yake ni kutabiri, kutabiri, kusema nitakuja the seven day. Kumbe hata ni muongo. Kumbe nabii anaongea uongo. Nitamwacha, nitafanya kazi yangu. Yakaenda kivyake, akachukua kazi ya nani? Ya Samueli. Sijui kama kunaye amefanya hivyo. Sijui. Akachukua kazi ya hivyo, alimaliza kufanya the foolish king. Hivyo alimaliza. Samueli si ndiye huyu. Hapo tunafunzwa mambo ya nini? Tunafunzwa nini? Wale ambaye tumengojea, nihesabie miaka sasa. Tulikuwa na yeye miaka 10 iliyoisha, miaka 5 iliyoisha. Aha, si lazima awe mimi, si ndio? Mungu akaninenea, wacha nisitumie mimi. Mungu akaninenea, Mungu akasema nitakuwa, nitakuwa. Ai, tukifika hiyo siku hakuna. Na mimi nikaenda njia zangu. Hizo njia zenye ulienda unjue ni za nini? Weketi ndo njokagerie ndo.
Sio limo
Na Kiswahili.
za upumbavu.
Yes. Ndivyo tunaambiwa siku ya leo, na ndio maana tunafunzwa na yeye. Sasa matokeo mabaya ya kukosa kuwa na hekima. Alingojea na akangojea, na tujue ya kwamba, ujue alikuwa anawakilisha Mungu. Ya kwamba nabii anawakilisha nani?
Mungu.
Mungu. Na alimwambia atakuja after 7 days. Wacha tusome kwa Numbers, tusikie vile Numbers yanatuambia. Huku nitaipata kwa haraka. Huku ni 23:19. Napenda hiyo verse sana. 23:19. Ngai rĩ, ti mũndũ nĩguo ahenanie, ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwe, ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia. Haleluya.
Amen.
Nataka tujue hivyo, ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo.
Amen.
Yes. Na ndoiga ũrĩa eranĩra nĩ ĩkaga atĩa? Now I am ministering to people aria sasa wamefika mwisho, wameshindwa na kungojea tena.
Yaingagia.
Kunao wametafuta njia za ukumbavu, wameanza kuingia njia za ukumbavu, decision za ukumbavu, action za ukumbavu, maana wameshindwa na kungojea. Jehova alinena ni May. Mimi sijui kwa nini nasikia May. Alinena beginning of November atakuwa amenitendea na hajatenda. Tunaenda kumaliza November, hata next week. Wacha igonge hivi pastor, hata niona tena. Nani? Siuende. Hata niona tena, ujue kwenye utaenda ni njia ya ukumba. Yes, decision yako itakuwa ni ya ukumbavu. Jina, lakini utajua matokeo yake tu saa hii, saa hii. Akaniambia Mungu akanena nami, kwanza yako na Mungu sasa ni yenu, vita yenu na Mungu. Basi tunasikia kwamba alikuwa ameambiwa na nabii. Siku zilipita. Zilipita. Siku zilipita.
Ndio.
The seventh day ikaenda. Akasema aninjui, si nikuchukua tu. Si nikuchukua tu. Si nikuchinja tu. Si nikuinenea tu. Si alikuwa anaona kenye anafanya. Akaingia kwa viatu za nabii. Oh, hii foolish king. Akaingia kwa viatu za nabii, ikatendeka nini? Hivyo alimaliza. Hivyo utajaribu tu kuondoa mguu.
Ndivyo baraka zako zitakuwa ziko hapo tu kwa mlango. Ndivyo utamisi baraka zako, ndivyo utajimaliza wewe mwenyewe. Ndivyo tunafunzwa siku ya leo. Sijui kama kuna mtu amejimaliza hapa katikati yetu. Hivyo tu alipindua mguu, kenye alikuwa anafanya akakosa kuendelea na kufanya, ndivyo umeweka full stop kwa baraka zako. Basi nimesikia ni wengi, naomba tusimame juu nafikiri hapo sasa labda tumelala. Wewe ambaye umefika mwisho, let me minister to you. Ni minister to you leo, niko na full of ministry in me. I'm ministering to somebody katikati yetu. Habakuku alikuwa kama wewe, akateta, akateta, akateta. Aliona watu wakibarikiwa, yeye anaachwa, na alikuwa amekaa vizuri na Mungu. Mungu akanena na yeye, kwa nini Mungu unabariki wale? Kwa nini Mungu ukiniambia sipati kenye unaniambia? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Akaambiwa hivi, kwa wachache wenye wako karibu kuquit, wachana nayo, nita nini? Wachana nayo keti, sikiza, hii ni very important. Nake Mwathani akinjokeria, verse 2, chapter 2 verse 2. Nake Mwathani akinjokeria atĩrĩ, atĩ andĩka ũrĩa ngũkũguũrĩria. I like it. Andĩka ũrĩa ngũkũguũrĩria, ũandĩke ihengere-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ũthomeke wega na ihenya. Wandĩke nĩ gũkorwo, wandĩke nĩ gũkorwo ihinda rĩa ũgĩkahinga ti ikinyu, no nĩ rĩgũka narua. Ũrĩa ngũkuonia nĩ ũkahinga. Wahota kuoneka ta ũroka kahora, ĩta wĩna ndirĩ totekuo. Wahota kuoneka ta ũrathiĩ atĩa? Style ya chameleon. Style ya chameleon. Ona ũgĩcenjagia mũthenya ũmwe ũroneka ta kwa wĩkuo, si ingine hakuna. Wahota kuoneka ta ũroka kahora, no we eterera, wait. Si ndio hiyo? Si ndio ile ya kuwait, ndio hiyo sasa. We eterera. Uturwo weterera, gũtirĩ nganja, no ũgũka na ndũgatĩrio. Eterera. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa Jehova amenena atatenda, endelea na kukiri ya kwamba alisema atatenda. Yesu anasema ikiwa alisema atatenda, hata mwaka uruke atatenda.
Amen.
Maana yeye ni mwaminifu.
Amen.
Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu, wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Tuseme, tumwambie wewe, hata ikiwa mambo imekaje, mwambie wewe ni mwaminifu Jehova. Shekelele masiali mamaya, milele na milele, milele daima. Tuinue mikono tumwambie wewe mwaminifu. Rimama shekelele mayando milele daima. Jehova, wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Pigia Yesu makofi. Tuketi, tuketi, naomba tuketi, niko karibu kumaliza. Mimi nimemuona Mungu, hata ikiwa ninapigwa sana, nimeona Mungu. Yes, nimeona Mungu. Basi tunasikia kwamba Saul alifanya kitendo ya ukumbafu. Hiyo ya kufanya nini? Alichukua kazi ya kuhani akafanya yeye mwenyewe, kwa sababu ana pressure. Pressure ya kina ya watu. Enemies ndio hao wanakunja.
Hakuna kitu kinatendeka. Nabii alisema atakuja na hakuji. Kwa hivyo mimi wacha nifanye kazi ya nabii mimi mwenyewe. Basi ya kuhani, nabii kuhani. Basi tuona hivyo alifanya. Hivyo alifanya kazi ya ukumbavu. Ujue kukosa hekima ni mbaya. Ni nini ilitendeka Keti? Aha, twende. Twende kwa Samueli. Samueli wa kwanza 13 tena Keti.
13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu huku kwa maana Bwana angaliufanya ufalme
Hebu tuweka kwa Keti. Hukushika amri yenye alifanywa nani?
aliyoamuriwa Na Samueli.
Na nani? Na Samueli. Thank you very much. Na nani?
Na Samueli.
Na nani?
Na Samueli.
Hakufanya. Hakufanya, alifanya yake. Sio kama kuna mtu huyu, kuna mtu katikati, nafikiri kunaye tu anafanya mambo yake. Amekataa yale Jehova anafanya kiyeye kwa sababu ya pressure.
Amenena.
Nasema influence. Influence na pressure ni nini? Ni si fruit wengine.
Ni kufanya vile unasukumwa na watu kufanya.
Msukumo, labda ni watu umeona wanakusukuma, pressure nayo
Ni the same.
Ni the same ya yote ile. Unasukuma, umesukuma na watu ambao umeona wakifanya, wanaanza kuwa kama wao, unakosa laini ya mbinguni, unaiweka kando. Wacha uone matokeo ya ukumbavu sasa yenye aliyakaambiwa anje.
13.
Ndunathikira watho uria Mwathani Ngai waku akuheire, ungiwathikire niangia witikiria we na njiarwa ciaku muthamake Isiraeli tene na tene. Hata tusipoendelea, tusoma na Kiswahili.
Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele.
Thank you. Hivyo ndivyo alikuwa ameamua ya kwamba wakati alimwagiwa mafuta, Mungu alikuwa amesema ya kwamba ufalme utadumu kwake na ataendelea kuwa mfalme. Lakini kwa sababu alitumia njia ya ujinga, ukumbavu, hakutumia hekima, ufalme ukaondoka kwake. Umejua ni kwa nini vitu zinatoka kwa mikono yetu, tuko nazo ndizo hizi hivi. Ni hizi, unaona ni hii na umejisikia. Alafu kinaenda unashindwa, hai, kwani nilifanya nini? Maana mara nyingi kwa sababu ya pressure za hapa na pale, hii ni friends wengine wanakuwa over excited. Nasema ni over excited. Ukipata tu unapiga tarumbeta, kila mtu anajua. Ama unakosa hekima. Unakosa hekima. So mara nyingi ukifanya jambo utafanya tu kiwewe. Hakuna kuuliza Mungu sasa, si ulifika? Si ulifika? Hakuna kuinquire from Mungu tena. Mungu kando wewe. Mimi nilifika, sasa ni wakati wangu wa furaha. So ukifanya hivyo na uweke Mungu wetu kando, ukose kumsikiza, ukose kufuata yenye amekwambia, yeye anachukua. Yeye alisema yeye ni Mungu wa wivu. Yes. Ni aiguaga wiru. Ikiwa ni ameachilia, anachukua.
Anachukua.
Hallelujah. Hiyo ndio the bad result. Ukitumia njia ya ukumbavu, Mungu wetu ni nani? Anakwambia lete. Mara hiyo hiyo wage gutikura empty. Kuna kuwa na mtu lende. Kuna kuwa na mtu lende. Mtu? Answered prayer. Mimi najua naitumianga sana sana sana. Wewe ukisema uendi, ni answered prayer ya mtu mwingi?
Mwingine.
Toka niingie. Toka niingie.
Niingie.
Toka niingie. Toka niingie. Ufalme ukaenda na ukaenda, sijui ni nini yako imeenda. Kwa kutumia ukumba?
Upumbavu.
Kwa kutumia ukumba?
Upumbavu.
Upumbavu ni nini sasa? Wacha nisikie 1 1 1 1 kwa haraka nimalize. Ikiwa tutatumia hekima tukipewa na Mungu, tutatumia hekima kutoka kwa Roho Mtakatifu, kutoka kwa Mungu basi, maana tulisikia ya kwamba kuna mtu katikati yetu hana hekima. In James 1 1 5 to 8. Kunaye hana hekima, kunaye amekosa hekima, huyo naombe.
Aombe kutoka wapi? Ndivyo tulisikia ibuku rĩa Jakobu 1:5-8.
Kwa Mungu.
Kwĩna kĩo tena ũũgĩ ũcio nĩ ahoe. Anaomba wapi? Si kwa pastor.
Kwa Mungu.
Wapi?
Kwa Mungu.
Mimi ukiniomba utaniuliza masauli. Ni masauli, si hekima, ni masauli. Sasa labda nikikupe nitakupe hekima yenye nimepewa na Mungu ikiwa mashauri, ama nitumie neno la hekima.
Mashauri.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unaomba kutoka wapi? Yesu, soma James 5 verse 1, hiyo tumeisoma, tumepitia. Omba kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Umefika mwisho, umepewa pressure na mke wako, umepewa pressure na mume wako, umepewa pressure kwenye unafanyia kazi. Kuna pressure za side zote. Omba hekima, usiquit kabla hujasikia kutoka mbinguni. Ribasheketeando. Hivyo ndivyo Jehova anasema siku ya leo, uombe hekima.
Amen. Amen.
Nasema tunaomba
Hekima.
Usipoomba hekima ufikiri ya kwamba nikiquit iyo ĩrĩa ya Yusufu ngũmũtiga nori ũguo kisirisiri, hiyo ya kisirisiri, wewe ati ni mtu mwelevu kisirisiri, utajikuta ya kwamba imeenda na imeenda, ni pre-answer ya mtu mwingine, ni pre-answer ya mtu mwingine.
Na
Every time ukiondoka lazima kuwe na mtu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Naomba tupewe hekima na Roho Mtakatifu wa Mungu, tupewe hekima na Mungu, tuombe hekima ili kenye tumepewa na Jehova. Hata kukiwa na shida, kukiwa na vita, tunauliza Mungu tufanye nini? Every time tunaheshimu mafuta.
Amen.
Tunaheshimu mafuta.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ikiwa ulitoa kwenye mafuta iko, or ikiwa ni connection ilikuwa unaendelea na kuconnect yourself, not to quit. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi ukiondoka, ukienda, ujue kuna mwingine ataingia.
Ataingia.
Na kurudi ni shida. Kurudi ni shida. All the same, unajua mimi ni mama na niliitwa kama Samueli kuintercede for the others. Naweza. Jehova alinena nami ya kwamba mwaka huu wangu wa 15 ni mwaka wa restoration.
Amen.
Restoration ni kwamba unaweza kuwa ulienda na njia ya ukumbavu. Ulilie Jehova leo, urepent. Kwa neema yake anaweza kukurestore.
Amen.
Nasema ni kwa neema, ni kwa neema.
Amen. Amen.
Basi ukiignore ujue itaenda na
Imeenda.
Ukipuuza imeenda na imeenda. Lakini ikiwa utasikia ni mimi. Ni mimi, ni mimi Jehova amemulika leo, Roho Mtakatifu ameniona leo, nahitaji hekima, nataka kurejezewa, na sitaki kwamba wengi, sitaki watu wanapitia kwa mgongo wangu. Ati wanaenda kule, wana majenga manyumba mazuri mazuri, mimi niko pale, wananunua mangali, wanafanya kile kingine, mimi niko pale pale. Nimekataa leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wewe unasema, pastor niimbie hiyo yenye inaimbangwa sijui ni nani.
Amen.
Iyo ya ciaigana ni ciaigana. No nginya ne na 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 na. Kuneheaga ngoro iremithia sijui sijui hiyo.
Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũgatiga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũũ no tũtingĩhota.
Kwa sauti? Sauti kubwa?
Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, nginya hĩndĩ ĩrĩa
Yeah. Ni priasa ndia munene kananga imwathanie. Munene unaijua?
ũgatiga kũmĩraga.
Nilisikia jana tu ikiimbwa na that lady, sikumbuki jina lake. Ehe, twende twende twende.
Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia, rĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũũ no tũtingĩhota. Uge cigana nĩ cigana.
Priasa ndia munene, munene ingia. Keti. Utajionea tu saa hii venye inaendanga. Ehe.
Ũguo nĩguo ũkamenya kũheaga ngoro iremithia, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya kũmenyeraga ũndũ no tũtingĩhota. Ndũkanoge gũtigithĩria, uge ciaigana nĩ ciaigana, hĩndĩ ĩyo nĩyo ũkamenya gũkinyanĩria merirĩria.
Esau, no, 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 no. Nataka hiyo message ya Esau. Haya. Haya, tuende tufanye huo mwaka. Ni priasa ndiya mtu mwingine, nani anaijua?
Bado hajaingia Saul hajazaliwa kwa hiyo part. Esau ni nani alienda na baraka za Esau? Jacob. Wakati baba yake alimwambia nini? Nataka msikie hapo. Ni wakati utafanya nini? Hata ikiwa ameenda na baraka, wakati utakataa, ukamlemera. Ukamlemera. Ninasema kwa wale ambaye tumekuwa hivi, watu wanasaidika na sisi, ni wakati utasema no is no. Hallelujah. Sitaki kujua nitaenda wapi, lakini nimesema kutumiwa tena sio mimi.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Maana kirathimo kia Ngai kirehagira mundu ki Na ukiona hakuna ni umaskini mtupu, ni shida mtupu, ondoka.
Utonga. Amen.
Ujue si ya kutoka kwa Mungu. Naomba tusimame kwa dakika chache, maana nitaachwa na wachache tukiomba tupewe hekima. Hii nitafanya kwa haraka ili nidisi watu. Ni wagĩrĩire Jesu, ni wagĩrĩire Mwathani, ni wagĩrĩire, ni wagĩrĩire
Mwathani,
ni wagĩrĩire ndoiga, ni wagĩrĩire Mwathani, ni wagĩrĩire, ni wagĩrĩire
Mwathani,
ni wagĩrĩire rĩu.
Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire,
Ni wagĩrĩire Mwathani. Leta neno kwako, leta neno kwako. Ni wapi umesikia ukichalenjiwa? Ni wapi umesikia ni mimi? Ni wapi unataka usaidizi kutoka kwa Jehova? Ni wapi unataka neema? Ikiwa umejisikia basi inua mkono wako juu, nimalize kwa haraka ili tuende kwa section hiyo ingine. Umejisikia mahali na unataka usaidizi, unataka neema, inua mkono wako juu. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu, tumesema ndio, ndio kwa neno lako, ndio kwa neno lako Yesu mwana wa Mungu. Kwa kukosa kujua, tazama tume act foolishly na tumejikuta ya kwamba kenye ulitupe kimeondoka kwetu, kimeondoka mfalme. Many a times tuna act foolishly, tunakuta ya kwamba hata upendo yenye ilikuwa ni ya kwanza imeondoka kwetu, attachment yenye ilikuwa ni ya kwanza imeondoka kwetu, baraka zenye zilikuwa ni za kwanza zimepotea. Mwana wa Mungu, twaomba utusamehe kwa kutokujua Yesu, tulifanya kwa kutokujua. Twaomba utusamehe mfalme, tusamehe mwana wa Mungu, tutakase Emanueli, turejeshe tena Yesu, turejeshe kwa position yako Emanueli. Wengine wetu katikati yetu mfalme wanatumiwa vibaya, ya kwamba watu wanatajirika kwa kazi zao, wanatajirika na knowledge yao, wanatajirika na skills zao, wanatajirika kwa kazi ya mikono yao, na wao wanaachwa na umaskini na madeni, wameachwa na umaskini na madeni na kuzunguka mahali pamoja. Mwana wa Mungu, ninaomba ukakomboe hao watu katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Na maana in Ephesians 5:23 unasema wewe ndiye unakomboa mwili. Komboa huyu mwili wako Yesu, komboa huyu mwanaume, komboa huyu kijana mfalme, komboa mzee mfalme, komboa huyu mama, komboa huyu mtoto Yesu, komboa mwili wako Yesu. Tazama wengi wanatumiwa vibaya ili watu watajirike. Yesu, ninaomba ukatubariki na baraka zenye zitatuletea utajiri. Sena utajiri yenyewe haitakuwa na huzuni kutoka siku ya leo. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni kufunguliwa, pokeeni kufunguliwa, pokeeni kufunguliwa, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Sisi sote tuseme amen na tuseme tumepokea, tuseme tumepokea, tuseme tumepokea. Tupigie Yesu shangwe.